Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yes, warigwan bana, I hope mko poa kinoma noma. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha sana bana. Leo nakuletea orodha ya mastaa 10 wa Bongo Flava ambao wana mvuto na pesa chafu, yaani wana muonekano fulani hivi ambao umekuwa ukiwavutia watu wengi, so watoto wa kiume hata watoto wa kike. Nazungumzia kuinspire watu, yaani mvuto wao umefanya watu wengi kwenda pale kuwafollow, kuwafuatilia habari zao na pia kuweza kuwakubali katika uandishi wao na kazi ambazo wanazifanya. Bana, namba 10 yuko mtu mzima anakwenda kwa jina la Dogo Janja. Huyu ni msanii ambaye amesainiwa katika record label ya Manzese Music Baby MMMB chini ya mtu mzima Madi Ali. Dogo Janja ana uandishi ambao umekuwa ni wa kitofauti sana. Ni mtu ambaye yuko kwenye game long time, almost karibia miaka 11 sasa, anapambana sana na mziki. Alikuwa zamani amesainiwa na Madee, baadaye akaondoka kwa Madee akaenda kwa mtu mzima ambaye anajulikana kwa jina la nimemsahau kidogo, lakini alienda record label ile akawa na kina PNC, baadaye akarudi kwa Madee kwa baba kama ilivyo kawaida, na sasa hivi anaendelea na music, anafanya poa sana. Ni mtu ambaye ukimzingatia uvaji wake umekuwa ukiinspire watu wengi sana. Sasa ni vijana ambao wanachipukia. Huyu ni msanii kutokea AR Arusha, yani nazungumzia hivyo, so amekuwa ni moja kati ya inspiration wakubwa sana. Nafasi ya 9 imedondoka kwa mtu mzima ambaye anakwenda kwa jina la G Warawara Jinako. Huyu ni msanii kutokea Weusi Kampuni, ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa na uwezo wa kuswitch style tofauti tofauti. Mwanzoni alikuja kwenye game kama mtu wa kurap, kipindi hicho wapo na kina Bunako na Kutunako Soldiers kama unaikumbuka ile kundi, alikuwa anafanya vizuri sana. Baadaye akaja akajiunga na Weusi wakiwepo akina Nikki wa Pili, of course Joh Makini Mwandani, Rodice kama kawa, wakafanya poa sana, na sasa hivi wanatamba na album yao ambayo inakwenda kwa jina la Air Weusi. Kwenye fashion ni mtu mzima ambaye anapenda sana kutupia, haijalishi ni nguo gani za kiofficial au nguo fulani hivi ambazo za kubeng mtaani, Jinako ameonekana kuzimaster na kupendeza kinoma noma. Of course kwenye nafasi ya 8 amechukua mtu mzima ambaye anakwenda kwa jina la Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, mmoja kati ya watu ambao wenyewe maisha yao ni ya tofauti kabisa na maartist wengine. Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anapenda kung'aa sana, anapenda kushine sana, ni mtu ambaye anapenda sana kuonekana na amependeza muda wote. Ommy Dimpoz, ikumbuke kwamba aliwahi kupata matatizo ambayo watu wengi waliweza kuzungumza na kusema kwamba hataweza tena kuimba, lakini Mungu akambless up, akarudi kwenye game na sasa hivi anaendelea na run kinoma noma. Ommy Dimpoz ameonekana kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanavutia sana, vijana wanavutia sana, watu wazima, kutokana na aina yake ya uvaaji, kutokana na aina ya stylish ambayo anaishi. Ommy Dimpoz ameweza kuingia umndani na inasadikika kwamba ni mtu ambaye anamiliki mtonyo mrefu sana hapa Tanzania. So Ommy Dimpoz alikuwa ameshika nafasi ya 8 kupitia chati yetu hii leo. Nafasi ya 7 ameichukua mtu mzima Bernard Paul, Ben Pol. Huyu ni msanii kutokea Dodoma na ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye game yake tangia nyimbo yake ya kwanza kabisa alivyoshirikishwa na mtu mzima Nikki Mbishi, akaja akatoa ngoma zake kama Sembarioka, ngoma ambazo ziliweza kutrend na kukimbiza kinoma noma. Unaikumbuka Moyo Mashine? Uvaaji wa Ben Pol umeonekana kukua kila siku. Zamani alikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anavaa tu nguo za kawaida, unajua ile mtu unavaa dressing code za street, lakini siku hizi ni mtu ambaye anatupia official kama unavyomuona hapo, na anapendeza kinoma noma, yani dressing code zinakuwa zinamelemeta, na amekuwa akitokea vizuri sana kwenye videos na kuinspire watu wengi kutokana na stylish yake ya uvaaji na uimbaji pia umekuwa ni wa ubunifu wa kutosha bana, au sio? Nafasi ya 6, Toto Badi, mtu mzima Mario. Huyu ni msanii ambaye anafanya poa sana yani kwenye game, so mtu ambaye kakaa muda mrefu sana yani kusikika kwenye radio, kusikika kwenye TV na mainstream nzima ya music. Amekuwa ni mtu aliyekuwa akiwaandikia wasanii ngoma nyingi sana, kamwandikia mwanadada Nandy, kawaandikia wakina Ben Pol, kashawaandikia matrack ya kutosha. Ni mtu ambaye amekaa studio muda mrefu bila sisi kumfahamu, lakini na yeye kwenye upande wa Ni mtu mmoja mnyamwe sana, kwa sababu anapenda sana kuvaa nguo ambazo zinakuwa zinavutia watoto wa kiume na watoto wa kike, na amekuwa ni mtu ambaye anamiliki mkwanja mrefu sana kwa sasa hivi, utajiri wake unazidi kukua days by days. Anajulikana kwa jina la Marioo. Ehe, alikuwa katika nafasi ya sita. Nafasi ya tano iko mtu mzima Chui Vanny Boy Rayvanny, ameweza kuishika nafasi hii hapa. Huyu ni msanii pekee Bongo ambaye anavaga brand, yani ukisikia zile Gucci wameweza kuachia viatu vyao, Gucci wameweza kuachia ma t-shirt yao, Gucci wameachia trouser zao. So huyu mtu mzima Rayvanny huaga ananunuaga special, ni mtu mmoja ambaye yeye huaga anavaa brand, alafu brand zinakuwa ni special, alafu OG kinoma. Rayvanny kaweza kuchukua nafasi hiyo hapo kutokana na uvaaji wake, uimbaji wake. Ni mtu ambaye kwa sasa hivi anazungumziwa sana kwenye sakata la mwanadada anajulikana kwa jina la Paula Kajala. Wanasema kwamba yeye ndo ana bang naye mtoto wa Kajala Masanja huyu na P Funk, lakini ni mtu ambaye ukimzingatia uvaaji kuanzia kwenye videos mtaani, ni mtu ambaye anajiheshimu sana. Pia ni mkurugenzi na CEO wa lebo ambayo inakwenda kwa jina la Next Level Music. Ehe, ni moja kati ya waasisi na waanzilishi wa record label hiyo hapo. Namba 4 yupo Juma Jux, mmoja kati ya vipenzi vya kinadada Kings of Art, anajulikana kwa jina hilo hapo. So ye kwenye mitindo ya kuvaa sio mtu ambaye naweza nikamzungumzia sana, kwa sababu kila mtu anamjua ni mnyama sana kwenye upangiliaji wa kuvaa. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvaa suruali na viatu alafu kifua kakiachia wazi na akapiga picha ikabenki noma noma na watu wakaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Huyu jamaa ni mmiliki wa African, hizi African zote, African Boy huaga anazimiliki yeye. Pia ni msanii ambaye anakimbiza sana kwenye R&B sasa hivi, ameonekana ni mtu ambaye akitoa ngoma kufikia miezi miwili, miezi mitatu, viewers milioni 3, milioni 4, ye ni kawaida sana kwake bana, au sio? Nafasi ya tatu ameishika all the way from Kings Music, anajulikana kwa jina la Ali Kiba RK for real. Ni mtu ambaye amepoa sana, lakini ukizingatia uvaaji wake ni uvaaji ambao una cost bei chafu. Yani kuna muda Ali Kiba akiamua avae basi anavaa kutokana na trending na fashion ambazo zinakimbiza. Huwa ni mtu ambaye atakagi sana kuonyesha maisha yake private. Kama unavyojua Alikiba ni mtu mmoja msiri sana, lakini kwenye upande wa uvaaji ukimzingatia kwenye video zake huwaga anatumia almost hela nyingi sana kujikadiria ili aweze kuonekana na kuonekana na ule muonekano wa kisanii. By the way, Alikiba sasa hivi anakuja na album yake, ndio maana ameonekana yuko kimya, so tarajia mikato fulani vya kibabe humo ndani, na anasadikika kuwa na mkwanja mrefu sana. Ni moja kati ya mastaa ambao wanamiliki pesa chafu bana, au sio? Guess what? Zimebakia nafasi mbili tu. Namba 2 yuko mtu mzima from Chitori, Harmonize ameweza kuishika nafasi hiyo hapo kwa sababu yeye ni msanii wa Bongo Flava ambaye anaonekana anavaa na kupendeza vizuri sana. By the way, ndo msanii wa pili, nazungumzia kwa wasanii ambao wanakimbiza kuwa na followers wengi sana hapa Tanzania. Ehe, ni msanii ambaye anavaa na kuimpress vijana wengi sana kutokea Konde Gang Music Worldwide. Ameonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao wanakimbizana sana na fashion. Uvaaji wa Harmonize umemfanya aweze kupata ubalozi katika makampuni tofauti. Hapa nazungumzia uvaaji official. Ameonekana ni mtu ambaye ukimweka kwenye bango la matangazo basi anakuwa amenyooka kinoma noma na anaweza kuinspire watu wakaweza kuifuatilia brand yako bana, usio? Huyu alikuwa ni Harmonize ambaye na yeye anakadiriwa kuwa na mpunga mrefu sana kwa sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye daily to daily huwaga anatengeneza videos, nyimbo audios ambazo zinakuwa za kwenda trending, na ni mtu ambaye of course anaonekana kukimbiza sana kwenye game. Guess what? Namba 1 all the way from Wasafi, WCB, CEO wa Wasafi Media, mtu mzima Diamond ameweza kuchukua nafasi hii hapa kwa sababu yeye hakuna upinzani hapa Bongo, kwamba kwa kuvaa hamna mtu ambaye anamkimbiza, kwa kuwa na mtonyo mrefu hakuna mtu ambaye anamkimbiza, kwa sababu huyu jamaa ameonekana kuwa na ubunifu mzuri sana, hususan kwenye videos zake. Huwa anavaa na kutrend na kukimbiza kinoma noma. Nguo ambazo anazivaa Diamond lazima tu zitapata umaarufu. Kwa mfano, kuna kiatu Aliweza kukivaa katika video zake kinajulikana kwa jina la JJ. Kiatu hicho zamani kilikuwa kinauzwa bei za kawaida mzee wangu, lakini baada ya yeye kukivaa mamen, kiatu kilikuja kupanda thamani, alafu kikawa kinakimbizwa kwa mtonyo mrefu sana. So Diamond amekuwa akiwa inspire vijana wengi sana kwa uvaaji wake. Amekuwa ni mtu ambaye akitupia dressing code, akipiga picha akienda kutupia katika ukurasa wake wa Instagram. Of course yeye ndiyo mtu ambaye huwaga anaongoza kupata likes nyingi na comments nyingi, kwa sababu hata hivyo followers ni wengi sana ambao wamemfollow kuweza kufuatilia maisha yake. So Diamond ameweza kuchukua nafasi hiyo hapo, na inasadikika kwamba yeye ni msanii ambaye anaongoza kwa kuwa na mpunga hapa Tanzania, yani hakuna mtu ambaye anamkimbiza. Hiyo ilikuwa ni listi ya wasanii ambao wanaongoza kwa kuvaa, kwa kupendeza na kumiliki mikonja mirefu sana hapa Tanzania. So unaweza uka drop comment yako hapo chini kwa kusema kwamba ni nani ambaye umemuona na amestahili kuwepo humo ndani na unaamini unyamwezi wake ni wa kutosha sana. Drop comment yako hapo chini, mimi heshima zangu zote nitakurudishia wewe. ROBBY, that is my name. Usiache kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Chao sana, I'm out.